TANROADS. Kwa Wizara ya Fedha, naomba niende moja kwa moja kwa Waziri Mwigulu Nchemba. Huyu mheshimiwa amekuwa anaibua kodi zisizolipika, halafu anatumia kamati za pesa na tuita tuenda bungeni, tunakaa JJ conference pale, JKT conference ukumbi pale. Wakati huo tunakaa naye tunaongea hapa, tunampa mbadala wa kodi uwaje, yeye tayari kashapeleka bungeni na tungo sheria. Mnakuja mnajadiliana, anasema hiyo ishakuwa sheria tayari. Sasa unapelekeje sheria kwenda kutungiwa sheria jambo ambalo bado wadau hawajatoa maoni? Wewe unaona hapa, wewe ni tuseme wewe ni desk officer, wewe uko ofisini, huwashirikishi watu ambao wako barabarani ndio wanafanya hiyo kazi, wakupe maoni. Unataka labda bilioni 140 na kitu kwenye sekta ya usafirishaji, unafanya hivyo kwa kuongezea kodi kutoka shilingi 800,000 lori mpaka milioni 2,790,000. Hii 800,000 kuna watu walishindwa kulipa miaka hiyo na wakanyang'anywa magari yao. Leo watalipa milioni 2,790,000. Haya, toeni maoni. Tukamwambia kamati, jamani, mnataka bilioni 148, sisi tunawapa njia ya kupata bilioni 280. Hawataki, wameenda kutengeneza sheria, watu wanashindwa kulipa kodi. Sasa kwa kuwa waziri mkuu natulinda, tunasema hivi, hiki kiburi cha TRA kinasababishwa na bosi wao. Kama inafikia mahala waziri wa fedha anaweza kuwadharau wabunge wanaotuwakilisha sisi, atatusikiliza sisi? Hawezi, hawezi. Ndio maana kuna kodi lukuki, hatuna mahala pa kukimbilia. Uweze kwenda kukimbilia kwa Mwigulu Nchemba, anasema yeye ni dokta, yeye mwana uchumi, hawezi kuongea na ganga wa kienyeji, ataongea na sisi? Hawezi. Lakini sipendi nitaje kodi nyingi nyingi wenzangu wameshataja, lakini nakwenda kwa Wizara ya Viwanda na Biashara. Mmemwona mama jana juzi kajibu nini bungeni? Anasema Kariakoo haijafungwa. Anasema kama mtu amefunga kwa hiari yake. Ni kweli? Yuko hapa, tumuulize nifungwa ikufungwa. Sasa anastahili kuwa waziri wetu huyo? Niliona kwa macho yangu, mimi ofisi yangu iko hapa CCM. Niliona kwa macho yangu mtu mbunge mmoja anaitwa Sanga anasema, jamani, huko Kariakoo kumefungwa. Waziri anasema kama kumefungwa kwa hiari yao, sisi hatumlazimishi mtu kufungua au kutofungua. Huyo ni mama yetu kweli? Huyo ni waziri wetu kweli? Okay. Ni lini mliwahi kuona waziri wa viwanda na biashara anasimama anatutetea sisi wafanyabiashara? Hakuna. Sasa tunakuwa na waziri wa nini? Hatuna waziri. Hatuna waziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ndio mkuu wa baraza la mawaziri. Kwa kweli tulivyoona matukio haya tumesikitika sana, hasa ya waziri wa viwanda na biashara kuona kwamba kinachotokea Kariakoo ni sifuri, bila kujali kwamba watu wanaumia, kodi zinaumiza. Kwetu sisi wasafirishaji milioni 2,790,000 hailipiki. Tumetoa maoni mbadala wa kodi kwamba basi ongezeni hata shilingi 20 tu kwenye lita moja ya diesel, unapata zaidi ya bilioni 180 kwa mwaka. Tulipeleka kikokotoo pale, tukasema basi wekeni uchafuzi wa mazingira. Tuna barabara ya kutoka Tunduma, magari yanayoingia ya Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya, huko Horohoro, si wapi, Msumbiji, magari yanayoingia Tanzania ni mengi mno. Tuwachaji wale wenzetu wanaita carbon tax, tutapata pesa nyingi.
Halafu huyu mwenye lori mfanye alipe 500,000 tu kwa gari na tela, alipe milioni 1. Tulipiga hesabu tutapata zaidi mara mbili ya ile pesa ambayo Mwigulu anataka kwenye sekta ya usafirishaji. Lakini kwa kuwa sisi sio madokta, hatujasomea uchumi, hataki kusikiliza. Tunakwenda kuongea nao, tunapoteza muda wetu, tunapoteza pesa za wanachama wetu. Yeye tunaongea naye hapa, yeye yuko bungeni anatunga sheria, sheria ishapita, hatuwezi kupindua sheria mpaka irudi tena bungeni. Hiyo sio, unatufanya watu hatuna akili.
Na kwa sababu yuko naibu spika wa bunge hapa, TRA wamekuwa na kiburi kwa sababu ya sheria zilizotungwa. Ili sisi tuwe salama, sheria zikabadilishwa kule bungeni ili biashara zetu ziende. Kwa sababu spika yuko hapa, naomba niseme haraka haraka. La kwanza tuliloainisha, kuna masuala ya leseni. Kwenye leseni kuna haya mapato kutoka TRA, kuna service levy, kuna zimamoto ambayo kuna fire extinguisher, hizo ni kodi tozo hizo ya Mheshimiwa Mwigulu. Kuna taka, kuna kodi ya forodha, kuna mlinzi, afu kuna TBS ambayo kwa watu wa vipodozi na chakula. Hizi hapa kwa nini zisifanywe moja? Mfano kwenye service levy, zimamoto, taka ikawa na moja, alafu kwenye hii ya forodha ni kuthaminisha bidhaa. Kwa nini msitupunguzie hiyo mizigo? Lingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna usajili wa store unatuumiza sana. Kodi mpya hii, kwa nini yani kupeleka ripoti ya ritani kila mwezi na ni unailipia kodi? Sasa kulikuwa kuna haja gani ya kufanya biashara, Mheshimiwa Waziri Mkuu? Naenda lingine. Kwenye hii tuliweka ikawa ni ya service levy ibaki kwa wazalishaji taka. Sasa mimi sizalishi taka na tozwaje? Si ndio? Tunaenda kwenye fire, tozo ziondolewe, ibaki kwa ajili ya usalama. Zile fire tubaki kwa ajili ya usalama tupewe, sio kuzilipia tena. Mbona mashuleni hazilipiwi? Kwa nini kwenye biashara tunalipia ukiwa na fire extinguisher na tumeinunua? Kwa nini tumepewa bure? Kuna hizi fine za TRA, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tunaomba zifanyiwe marekebisho. Kodi ya TRA kutoka 18% hapo bungeni, Mheshimiwa Zungu, tunaomba uongee na waziri wa fedha ifike hata 10%. 18 ni nyingi sana, mnatuumiza sana. Lingine la mwisho nikiwa nasema hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna tunaomiliki vikenta vyetu, tunalipa hela, ikibaki kidogo tukiwa tuna kibali cha kushusha mzigo tunalipa 150,000 pa mwezi, si ndio? Kama na bado hatuna kufanyaje mahali pa kushusha. Mfano nikienda nikashushia pengine kwa sababu ya machinga, ninapigwa faini tena na tayari na kibali cha mwezi. Haya yote mwani mnatuumiza, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama nyie mnafaidika mkistaafu mnapewa viinua mgongo, na sisi hebu fikirieni kwa hizo hela tunazolipa TRA, na sisi tukinani mtupe viinua mgongo bana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, lingine hili la mwisho, nyie watoto wa mawaziri na mawaziri mna magari makali kweli. Sisi hapa tukiwa nalo mnatuongezea kodi, mmetoa wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja. No, rudi, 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 rudi. Haya, rudi, rudi, rudi. Haya, sema, maliza bwana. Maliza maneno yako.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru kwanza.
Wewe sema bwana, wewe sema, mimi huko mimi ninakulinda. Kwani wewe ukimsema mtoto wa waziri kuna shida gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza simuogopi.
Haya, twende.
La mwisho nilikuwa nalisema, mtupe ruksa na sisi tumiliki vitu. Tukimiliki sio kwa sababu tuna gari. Saa nyingine ni mkopo, Waziri Mkuu, kwa sababu ya wivu tunawekewa makodi. Asante sana.
TRA sasa hivi wanatufuata mpaka nyumbani jamani. Ho! Naomba namba yako, naomba namba ya mtu wa TRA niwarushie picha, sitaki majungu. Wakija kutufuata na kusendia picha, gari na pesa tunazotoa.
Tunanyanyasika watu wa vipodozi, tunanyanyasika, tunakuwa kama mbwa. TRA wanatufuata nyumbani kwa nini? Nyumbani kuna ofisi, kuna ofisi wanatutishia, oh, tutasizi. Kwa hiyo tukadange, tukadange. Naomba waziri mkuu, na mengi ya kukwambia, lakini hapa sio mahali kwa kumwaga mpunga. Naomba namba nije chemba, sivyo nitahatarisha maisha yangu. Naomba nipe appointment. Appointment.
Shule ya msingi watu hawatoi risiti. Swali hili ni mara ya pili nauliza TRA. Nishauliza tena pale mtaa fulani hivi. Ninakuja kufanya biashara, swala la risiti kukimbizana. Baadaye nikafilisika. Nimerudi tena mambo ya risiti. Hao usomeo unawasaidia kitu gani? Kwa nini watu hawatoi risiti? Maana yake ni kwamba mimi makadirio yangu yanakuwa juu sana, na baadaye nimetumia kuingiza mzigo wangu milioni 10, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Alafu risiti ya milioni 2. Milioni zingine wamekula hao jamaa zetu. Mwisho wa siku sasa mimi nitatoa risiti wapi? Lazima nipindue pindue. Ndio migogoro ni mingi sana. Hawa watu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mngewapunguzia mamlaka. Ili jina mngelifuta. Hii mamlaka imekuwa juu mno. Mpaka wamekuwa na jeuri. Huu mgomo juzi ungekwisha, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Siku ile ungekwisha. Baada ya mkuu wa mkoa pale anaongea, jamani mkafungua operation zikome. Tunakunja kona kwanza ya pili. Juzi Jumatatu gari ya TRA ya fast inakimbiza watu. Sasa watu wanatoa hii jeuri wanaitoa wapi? Mwabadilishie jina hii mamlaka, jina la mamlaka ya mapato muondoe. Maana mamlaka imekuwa juu ya waziri mkuu. Waziri mkuu anasema hapo, anasema ni siasa. Yaani waziri mkuu anaongea mkuu watatu kwa mkuu wa nchi wanakuambia ni siasa. Hao watu. Baadaye watu hao hawa unaambia mkuu wa mkoa amesema dakika mbili hizi hizi hawa hapo. Jeuri hiyo wanatoa wapi Mheshimiwa Waziri Mkuu? Hawa watu Mheshimiwa Waziri Mkuu wanatuumiza, tunakufa. Mimi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama daktari wako anipime. Kama sio matano sita ninayo hapa hapa. Lakini kibabe na najiami tunaenda, lakini kiuhalisia nimechoka Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana.
Agizo langu la kuivunja task force linabaki pale pale. Hiyo task force hakuna. Task force hii imeleta watu ambao hawajasomea kazi ya kodi. Imeleta vijana kwenye kozi mpya, wameingia humo, wamekuja na shida hizo na tamaa zao za maisha. Hapana. Kodi itakusanywa na maafisa wetu wa TRA, wamesomea na maadili, ili wakikosea tutawabana kwa maadili yao. Lakini pia tumesikia hapa watoza kodi wengine na jeshi la polisi. Najua jukumu la jeshi la polisi ni kulinda mali na watu. Kazi ya kukagua risiti sio wao, mpaka tu pale watakapokuwa wamekuja kwa dhamana hiyo, na watakuja na kujitambulisha kama sisi ni wakaguzi, tumekuja hapa kukukagua, kibali hiki na waruhusu kukagua. Hiyo ndio jukumu la jeshi letu la polisi, na kazi hiyo itaendelea. Lakini kwenda Kariakoo kuzunguka kukusanya kodi, leta kodi, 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 italeta mkanganyiko, lawama zinakuwa nyingi kwa taasisi yetu bila sababu, lakini lawama inakwenda serikalini, lakini lawama zinakuja sisi watendaji tuliopewa na dhamana na Mheshimiwa Rais ya kumsaidia kazi. Hili hatutaruhusu. Kwa hiyo task force hii tunaiondoa.